Year, all the projects that I have launched today, they will be complete because we have all the money to do it. Program ya housing, I have the money to do it. Ile program yote kama ni ya soko ambayo nimelaunch, kama ni ya affordable housing ambayo nimelaunch, kama ni ya hostels ambayo nimelaunch, hiyo yote tuko na pesa kwa budget, na sio pesa ya kukopa, na sio pesa ya kwenda kutafuta, ni pesa tuko naye. So I am very clear in my mind, na ndio nilisema heri nichelewe miaka 2 lakini nijipange vizuri, ndio hizi miradi tukianzisha tuweze kuhakikisha kwamba tunazikamilisha. Na mimi sitaenda muda mrefu, mimi nitarudi hapa tena baada ya mwaka mmoja, nikuje nionane na nyinyi macho kwa macho, mniulize, wewe rais, ulianzisha hii barabara haijakamilika, ama ulianzisha hii mradi haijakamilika. Mimi nitawaeleza vile tutaendelea.
Asante sana Rais kwa kutukaribisha mahali hapa. Majina naitwa Dennis Mwicha na swali yangu ni moja. Tumekusikia mara kwa mara umewauliza viongozi waweze kuacha siasa kwa sasa ndio waweze kuangalia mambo ya maendeleo. Uko na ujumbe gani kwa viongozi wa Ukambani, sana sana wale walio kwenye upinzani, kuhusu kushirikiana na serikali yako kufanya maendeleo? Pengine swali la pili, tulikusikia siku ya Mashujaa ukisema Ukambani itatoka kwa siasa za Vomwe na Vayetwa, na vile vile ukasema Wakamba watatoka kwa hiyo siasa ya Njangendu. Uko na mpango gani haswa wa kuhakikisha kwamba Wakamba wanaona maana ya uongozi wako?
Asante sana Dennis. Na sasa mimi nauliza, kwani kila mtu anaitwa Dennis hapa Ukambani? Umeona huyu muungwana anaitwa Dennis, huyu muungwana anaitwa Dennis, nani mwingine anaitwa Dennis hapa tena? Andrew. So mimi nataka uelewe ya kwamba siasa kwa muda mrefu imechezwa katika uwanja wa ukabila, imechezwa kwa kufuatilia sio sera, sio mtu anasimama anasema mimi naona tuende mbele, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. Na ndio unaona saa zingine watu wananikosoa kwa sababu mimi nilisimama na nikawaambia Wakenya nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. So wananiuliza, wewe bwana, ulisema utafanya hii, ulisema utafanya hii. Ndio unaona hata watu wa upinzani au watu wanajaribu kupingana na mimi, they cannot put together a plan. Unaona watu wanazunguka one term, Kasongo, hawezi kukuambia anything useful because they don't want to be held to account. I am ready to be held to account. Mimi nilisema nitatoa watu kwa CRB, Credit Reference Bureau. Kulikuwa na watu zaidi ya milioni 7 walikuwa kwa CRB. Hiyo ni kweli ama si kweli? Leo there is nobody in CRB. We have removed them, we have transferred them to Hustler Fund. Hustler Fund today is lending money to 2 million Kenyans every month. Are we together? It is a commitment I made, and I'm willing to answer. Number two, I told the people of Kenya, I am going to implement a housing program. Today, a housing program is going on in Kenya. I told the people of Kenya, number three, that I'm going to change the way we deliver universal health coverage. We are going to change it. Today, I have passed 4 new laws. Today, SHA is different from NHIF. I made a commitment that we are going to change our savings culture. Today, NSSF today has collected twice the money they have collected in 60 years, because I made a commitment and I keep to my commitment. That is how, Dennis, that is how you change a country. When leaders can be held to account. I am open to Kenyans criticizing me, telling me you have not kept your promise here, you have not kept your promise here. That is fine. But there are people who do not have a plan. They don't have a plan.
They don't have a vision for the country. They just talk, and they think just by talking, insult this guy, insult that guy, shout here, shout there, and then you think we are going to move the country forward. And let me tell you, Dennis, the biggest problem we have in Kenya is not money. It is leadership. Period. Leadership. That is what makes the difference between success and failure. Leadership. I will give you an example. Korea and Kenya 60 years ago were the same. The same in every aspect. We had the same GDP per capita. Same. In fact, Kenya was 80 US dollars, Korea was 79. Today, and Korea is an agricultural country like Kenya, almost the same population, almost the same education. But today, Korea's economy is 20 times, not twice, not three times, not 10 times, 20 times that of Kenya. Difference? Leadership. Period. Dennis, today we are building 230,000 housing units in every part of Kenya. In Funyula, I was in Funyula, 10-story building. I was in Makueni. Go to Garissa, go to Kisumu, Migori, Eldoret, Kiambu, Nyeri, wherever. And this is just a program of 2 years. If we started building affordable housing 20 years ago, tell me how Kenya would be looking today. It will be a completely different country. You go to Europe, Dennis, and you wonder. You see the streets, you see the tall